Fanya rotation kubwa sana kwa siku ya leo. Lakini vile vile wachezaji nao hawakumwangusha. Kila mtu alikuwa anataka kwamba ile kukaa benchi, kuna mahitaji ya kocha na kuna approach ya kocha kwenye kila game. Hawezi kukurupuka kwenye game ya Mtibwa akaja na approach kama atakapocheza kesho kutwa tarehe 20 na Medeama. Ni vitu ambavyo ni vitu tofauti. Kwa hiyo tusio wengi wa asilimia kubwa ya Tanzania wengi huwa sisi ni makocha. Kocha yeye ana plani, katoka nchi, katoka bara, kavuka mabara mengi kutoka Amerika Kusini, Argentina, kaja Tanzania. Ina maana management ya Yanga wamemwamini kwa kile anachokifanya, anajua nini anachokifanya na amejaribu kuwafunga midomo baadhi ya mashabiki wa Yanga ambao mimi naweza nikasema hawajui mpira, kwa sababu ukiangalia Dar es Salaam Yanga hii ya sasa hivi na ya Nabi nani ni Nabi, naweza nikasema kwamba hii mashabiki wangu wanapata furaha sana kwa sababu ya idadi kubwa ya magoli na pia wanacheza pasipokuwa na striker. Mwaka jana tumeona wana striker mnyama, lakini walikuwa hawana idadi kubwa ya magoli. Kwa hiyo mimi ninachoomba wasijaribu kuchokoza chokoza, au labda kuna mtu ambaye anataka kuharibu mipango ya Yanga, wajaribu kuangalia kwa jicho la tatu, wasinde kwa kuiharibu Yanga. Yanga iko vizuri.
Ndio namna ambavyo navyokitazama hivi sasa kikosi chako sasa cha wekundu wa Msimbazi Simba, siku ya Jumanne mnaenda kucheza na Wydad Casablanca, unaiona wapi Simba yako?
Naam. Simba naweza nikasema kwamba inarudi. Simba inarudi na pia vile vile itakuwa sio mechi rahisi, kwa sababu hiyo mechi kila mtu siku hiyo ndo anataka kurudisha uhai. Kwa hiyo itakuwa ni mechi dume, ni mechi ngumu, mechi itakuwa na tension kubwa. Hizi hamasa, sijui misondo, sijui nini, ni vitu vya kawaida, kwa sababu huu ni utamaduni tumewekwa kwa vilabu vyetu vikubwa kuleta hamasa, watu wasiwe kwenye hamasa ikawa chini, inatakiwa iwe juu, kila mtu aamini kwa kile ambacho anakwenda kukifanya siku ile, kwamba Simba kwa asilimia kubwa ya ushindi. Lakini mechi ni ngumu, kwa sababu uhai wa Wydad lazima mfunge Simba, uhai wa Simba lazima mfunge Wydad. Kwa kila mtu ile game inakuwa na tension kubwa sana, ukizingatia kwamba kila mtu ana umuhimu wa point 3. Kwa hiyo mimi kama shabiki wa Simba siwezi kwenda uwanjani na matokeo. Nitatoka nyumbani kwenda uwanjani kwenda kuanikiza, kuisupport timu yangu nikiwa naamini kwamba dakika 90 chochote kitakachotokea basi mimi nitakipokea. Naam.
Ukiziangalia timu zote hizi mbili zina pointi mbili mbili. Young Africans katika kundi lake ana pointi 2, Simba ana pointi 2. Yanga anacheza Jumatano, nyinyi mnaenda kucheza siku ya Jumanne. Unaziona timu hizi zikitoboa kuingia katika hatua ya robo fainali?
To me, mimi naamini timu zangu zote za Tanzania, maana ninapozungumzia timu za Tanzania ina maana kila mtu anakuwa amebeba bendera. Mtu asinitafsiri vibaya kwa sababu nimevaa jezi ya Simba. Huwa hicho ndio kitu ambacho huwa nagombana sana na Watanzania wengi, hasa mashabiki wa Simba.
Na wakitaka kukupiga.
Mimi ninaamini kabisa kwamba Yanga ana nafasi kubwa kwa asilimia 75 kwenda robo finali. Simba ana asilimia 75 kwenda robo finali. Niulize kwa nini? Simba kama atachanga karata yake vizuri kwenye mechi ya Wydad kesho kutwa, akapata pointi 3 ambazo zitakwenda kumjulisha kwamba atakuwa na pointi 8. Wakati huo tunamuombea ASEC Mimosas amfunge Jwaneng Galaxy, atakuwa na pointi 10, na maana moja kwa moja ASEC atakuwa amequalify kwenye kundi la Simba. Sasa mimi najua baina ya ASEC na Simba kuna mambo mengi yanaweza yakazungumzika ili Simba aende akapate angalau pointi 3 pale Ivory Coast. Kipindi hicho ASEC atakapokwenda nani Morocco, tayari atajua Simba ameshapata nini. Yaani mechi ya Simba ya kesho kutwa ni ya kuchukua point 3, no discussion, ili Simba aweze kwenda robo finali.
Shukrani sana sana.
Haina shida sister.